Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Ni kumtumainia Mungu, ni kusali na ni kusali zaidi. Naomba tu Mungu akatutetee, Mungu na akatuongoze, Mungu na azidi kutufungulia njia zetu. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 15, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 9. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, yeye huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu huliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Baba yangu hutukuzwa kama mkizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Mimi nimewapenda nyinyi kama vile Baba alivyonipenda mimi. Kaeni katika pendo langu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Hii ni kama condition kwamba tukikaa ndani yake, ndani ya nani? Ndani ya Mwenyezi Mungu, na maneno yake yakikaa ndani yetu, tukiomba chochote ambacho tunataka tutapewa. Tukiomba chochote tutafanya nini? Tutapewa, kwa sababu tuko ndani yake Mwenyezi Mungu. Tuko ndani yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukiomba, Mungu atajibu maombi yetu.
Kukaa ndani yangu, kukaa ndani yake Mwenyezi Mungu ni kuwa na uhusiano wa kipekee na Mwenyezi Mungu. Uhusiano wa kibinafsi mimi na yeye, kwamba namtambua Mungu, namjua Mwenyezi Mungu. Hata hapo ukisali, Mungu mwenyewe atajibu maombi yako. Hapo ukisali, Mungu atajibu maombi yako. Ukiomba chochote utakipokea. Je, uko na uhusiano wa kipekee na Mwenyezi Mungu? Je, unamkiri Mungu? Je, unasali? Imani yako iko wapi? Na maneno yake unayashika? Kristu ametuambia maneno mengi kuhusu upendo, kuhusu msamaha, kuhusu ukarimu, kuhusu upole na unyenyekevu, kuhusu kudumu katika sala. Ametuambia mambo mengi. Je, yako ndani yako? Kukaa ndani yako haya maneno ambayo Kristo ametuambia ni kwamba unayaishi? Lazima uyaishi maneno ya Kristo. Lazima uyaishi maneno ya Kristo. Tuyaone yale ambayo Kristo amekufundisha. Tuyaone yale ambayo Kristo amefanya nini? Anatufundisha. Tuyaone ukiyaishi, yawe ndani yako. Tuyaone ukiyaishi, yawe ndani yako. Hapo sasa tukisimama mbele zake Mwenyezi Mungu, ukiomba chochote utapewa. Hapo ukiomba chochote utafanya nini? Utapewa. Tengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Shika maneno yake. Mkiri Kristo. Unapomkiri Kristo, naye anakutendea. Unapomkiri Kristo, naye anakufungulia njia. Unapomkiri Kristo, naye anakuongoza katika maisha yako ya kila siku.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siri ni kukaa ndani ya Yesu. Siri ni kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Unapokaa ndani ya Yesu atakuongoza. Unapokaa ndani ya Yesu atakutetea. Siri ni kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu, atakuongoza, atakutetea, atakufungulia njia zako. Ndani ya Yesu. Na kukaa ndani ya Yesu ni kushika maneno yake. Na nimewatajia tu baadhi ya maneno ambayo Yesu anasema tuyashike. Tumeambiwa kwenye somo kwamba mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yake yeye huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Jamani wana Padre Pio, tujue sisi ni matawi, na tawi halijiwezi bila kuunganika na mzabibu na mti wenyewe. Tawi halijiwezi bila kuunganika na mti wenyewe. Lazima tawi liunganike na mti ndio lisurvive. Ni tawi linahitaji mti, sio mti unahitaji tawi. Na ni tawi ambalo litakufa bila kuunganika na nani? Na nini? Na mti, kwa sababu chakula, uzima, shape, kila kitu inapata kutoka kwa nini? Kwenye mti, kwenye mzabibu. Na vile Kristo amesema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, inamaanisha lazima tuunganike na yeye. Alafu pia matawi hufuata mti. Matawi, huwezi ukapata matawi ya maembe kwa mti wa mapera, hapana. Ama mti wa machungwa, hapana. Matawi ya machungwa yanakuwa katika mti wa machungwa. Matawi wa maembe inakuwa katika mti wa nini? Wa maembe. Kwa hivyo, kwa sababu sisi ni matawi ambayo inatoka kwenye mzabibu ambaye ni Kristo, nitakana tuonyesha matawi ambayo inafanana Kristo, hata tuzae matunda ambayo ni ya Kikristo. Matunda ambayo ni nini? Ni ya Kikristo. Tusije tukashangaza watu kwamba tunajidai sisi ni matawi ya Kristo, ya mzabibu ambaye ni Kristo, na tunazaa matunda ya kishetani: wivu, chuki, uchoyo, kutosameheana.
Matusi, kuchukia watu, uchawi, kuishi tu mbaya mbaya. Kuishi tu mbaya mbaya. Nitakana tuishi vizuri tukimfuata Mwenyezi Mungu, tukishika njia zake Mwenyezi Mungu. Na tukae tukijua, ukae ukijua kwamba bila Yesu hauwezi, utakauka na stori zako zitaishia hapo. Kwa hivyo tunamhitaji huyu Kristo. Na pia lazima uzae matunda ndio usikatwe. Lazima uzae matunda ndio usikatwe. Je, unazalisha? Na matunda nitakana ifanana na mti, values na virtues za Kikristo, matunda ya Ukristo. Matunda ya kanisa lazima uzae. Usipozaa matunda ya kanisa utakatwa. Ukikatwa, stori zako zimefanya nini? Zimeisha. Wewe ndio umepata hasara. Na pia nimesema unashangaza watu kwa sababu wewe ni tawi ambalo limeunganika kwenye mti wa Kristo. Nitakana uzae matunda ya Kikristo. Ukiwa unatembea na uone mti wa machungwa umezaa yale matunda ya msituni mbaya, utasimama uangalie shida yake ni nini. Hivi ndio watu wanatuangalia wanapoona hatuzai matunda ya Kikristo. Shida yako ni nini? Shida yako nini? Unashangaza watu. Unakuja misa, unakuja mafundisho, unakuja adoration, unakuja fire, huduma, fellowship, unapata mahubiri ya kila siku. Unapata mahubiri ya kila siku. Kwa hivyo tunatarajia uzae matunda mazuri na mengi.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Kristo amesema, unataka kuzaa matunda, kaa ndani ya nani? Ya Yesu. Kaa ndani ya nani? Ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Eka mahusiano yako mazuri vizuri na nani? Na Kristo. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Bila Kristo hatuwezi, na ni ukweli. Mwana Padre Pio, bila Kristo hatuwezi kufanya lolote, chochote, hatuwezi kwenda mahali. Sasa unajua vizuri bila Kristo hatuwezi fanya chochote, na unamwacha nje, unamwachia nani? Unang'ang'ania mbele peke yako, utafika? Hautafika. Hautafika. Lazima uwe karibu na huyu mzabibu, uunganika na yeye kabisa, ndio upate chakula, ndio uzae matunda, ndio mambo mengi itendeke katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Unatupwa nje kwa sababu hauko ndani ya nani? Ya Kristo. Unatupwa nje. Watu uliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue kabisa, hauna faida, hauna faida, tupa huko, kwa sababu limejitenga na Kristo. Lazima tu ile tawi litakauka, liungue, likue kuni.
Watu wachome, stori zake ziishe. Na ukishajitenga na Kristo, jua kwamba maisha haiko vizuri. Ukishajitenga na Kristo, jua kwamba maisha haiko vizuri. Maisha haiko vizuri. Usijitenge na Kristo. Usijitenge naye. Wewe ndio utaumia. Mzabibu hauumii. Mzabibu utaendelea kulisha matawi mengine ambayo yame remain faithful. Mzabibu utaendelea kulisha matawi mengine ambayo yame remain faithful, yanafanya vizuri. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Kama umeunganika na mzabibu, uko ndani ya Kristo. Umeshika maneno yake, uko ndani ya Kristo. Anasema sasa unaweza simama mbele yake na uombe chochote unachotaka, na utafanya nini? Utapewa. Nawe utapewa. Baba yangu hutukuzwa kama mkizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Mimi nimewapenda nyinyi kama vile Baba alivyonipenda mimi. Kaeni katika pendo langu. Na tukae katika upendo. Anatutakia mema. Ndio maana anatuambia hii siri ni siri kubwa. Kwa hivyo kila mwana Padre Pio jiulize, je, umeshikilia kwenye mzabibu? Je, unajua wewe ni tawi? Kwa hivyo acha kuringa. Acha kujipiga kifua unajiweza. Acha Mungu atawale. Tegemea Mwenyezi Mungu naye atakufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee, naomba Mungu ukatutumia Roho wako Mtakatifu atakayetuwezesha kujitambua kwamba sisi ni matawi na tunakutegemea wewe Kristo ambaye ni mzabibu. Akatuwekee roho ya unyenyekevu, roho ya kujitambua kwamba hatujiwezi bila wewe. Kukaa na kujua kwamba tunakutegemea wewe Mwenyezi Mungu. Na pia atuwezeshe kuzaa matunda kulingana na huu mzabibu ambao tumeunganika nao ambaye ni Kristo. Tuweze kuzaa matunda ya upendo, matunda ya amani, ya ushirikiano, matunda mengi mazuri. Mungu, Tutetee na utupiganie kabisa katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi, iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, tuko na mahitaji mengi na ilete mbele yako. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Vile tumeunganika na wewe kama mzabibu, naomba Mungu ukajibu maombi yetu ya kila siku. Tutetee na ututetee kabisa. Nashukuru Mungu Baba, shukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tupate ushindi, tupate ulinzi na tupate mema mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu usitusahau, tukumbuke na tukumbuke kabisa katika nia zetu na katika mahitaji yetu yote ya kila siku. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na mabaya ya shetani. Lakini tambua kwamba tu matawi, tunategemea mzabibu. Hatuwezi kivyetu, lazima tuunganike na nani? Na Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.